Today, we are calling upon our government to tell them that our government and the state is now in a good condition. We are praying and we are opposing. We would like to oppose the Gen Zs that are trying to protest on the 25 June 2025. Those concerned, we are calling upon those who are concerned on those leading them astray, that we as Pastors Welfare opposing them, and we would like to follow law and order. The fellowship have now arranged for to gather for a prayer meeting in August 10, 2025, this year.
So this time round, as Pastors Fellowship, we've prayed and we are asking GNCs to go as per the law of the land. Let us respect our country. We have only one country. Fail to do what is right of you. We know we have a lot of problems in this country, but how to solve them is not only through the demonstrations. Peaceful demonstrations should be there, but always we are seeing some goons will invade the peaceful and intention of the demonstration. So what we are asking them humbly is to live and come together with the government and the opposition and talk. There is other ways of solving our problems in the country, we know. If we come together, we shall do it better. So in the book of Mark 3:24, any divided nation shall always not stand. It will not stand. Let us come together. The opposition leaders, don't take advantage of buying drugs to our youth and you kill them. Resist from all those acts. And the Lord will come to this country and he will going to help us in the name of Jesus. So our pastors here, we have been committed in prayers every now and then. We have never ceased praying. And we know we shall overcome every demonic intention in this country. It will come down.
Hallelujah.
So the president of our country, Dr. William Samoei Ruto, we are praying for this country. Take also your work and eliminate all those other acts, the abduction and those other things which are giving us tension in the country.
Majina yangu ni Pastor Mary Maritim, natoka ushirika huu wa Bethel Pastors Fellowship Kipkelion, na tumeungana sisi kama watumishi wa Mungu kutoka hii area ya Kipkelion ni kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo yanatendeka katika nchi yetu ambayo sio mambo ya kupendeza. Kwanza kuna mambo ya vijana, kuna hii mambo ya Gen Zs, na ni watoto wetu. Tunapoona wanapoenda barabara na mambo inafanyika ya uharibifu, tunaona hata vifo. Hakika kama sisi wachungaji hatujafurahia. Kwa hivyo tumekuwa tukiomba na kuambia Mungu aingilie kati na atende jambo. So tunaomba vijana wetu, hata kama kuna mambo imewaudhi na mnataka kusema, tungeomba mnapofanya ile mambo ya maandamano, tafadhali kuwe ni mambo ya amani, kwa sababu sisi kama wazazi tunawahitaji, sisi kama taifa tunawahitaji na tunawapenda nyinyi, ni watoto wetu. Kama kanisa tunahitaji nyinyi vijana. Kwa hivyo tunapoona mnapoondoka mapema tunahuzunika sisi kama watumishi wa Mungu na kama wazazi wenu. Na pia tunaomba serikali, mnapoongea ama mnaposhughulika na wale vijana wakati wanafanya hii maandamano, tungeomba ama wanapofanya makosa yote, tungeomba msitumie nguvu zaidi kupita kiasi. At least mfanye tu ile ambao itakuwa kwamba imewa discipline, lakini tu ikuwe na kiasi. Na pia Sisi kama kanisa vile tumeungana, sisi ni kanisa kama mwili wa Kristo, the body of Christ, watumishi wa Mungu kutoka kila dhehebu. Pia tunataka kuomba msamaha kwa sababu ya vijana wetu wamefanya sengine uharibifu na mambo mengi. Tunaomba msamaha kama watumishi wa Mungu, kama kanisa, na pia pahali wazazi pia wamelia, tunaomba msamaha pia. Tumesimama katika in the gap, katika pengo kati ya serikali na kati ya sisi wananchi. Maybe pia kama wananchi kuna mambo tumefanya sio mazuri, tunaomba msamaha. The other thing, tunaombea president wetu na tunaomba tumkubali president. Okay, hatuongei kama siasa, lakini Biblia inasema katika Romans chapter 13 verse 1 to 3 kwamba ile serikali iko ni Mungu ameiweka. So tunaombea president wetu na viongozi wetu wote, tunamwombea hata hii serikali ile miaka imebaki miwili wamalize vizuri. Tunataka maendeleo, tunaombea economy ya nchi yetu. Na kukiwa kama kuna hii mafurugu ya kuharibu hata mali, unajua economy inarudi chini, na tusipokuwa na amani hatuwezi kuendelea. Na pia sisi kama kanisa bila amani hatuwezi kuhubiri. Kwa hivyo.
Jina ni Apostle Richard K, Ruto kutoka Bethel Fellowship Kipkelion. Sisi kama wachungaji tumejiunga ili tuweze kuiombea nchi yetu ya Kenya ili nchi yetu iweze kuwa na amani. Kama iko uwezekano ya kusimamisha hii maandamano kwa sababu itakuja na uharibifu mingi, kwa sababu vijana hawatafuata sheria, ingawaje sheria inawaruhusu, lakini tunawasihi kama wachungaji muweze kufanya maandamano ya amani, kwa sababu hii nchi ni nchi yetu sisi wote, na lazima ni jukumu ya kila mmoja aweze kushughulika kuhakikisha kwamba nchi yetu iko na amani. Ninamsihi Mheshimiwa kiongozi wetu Rais Dr. William Samoei Ruto uweze kuongea na hawa vijana kwa sababu uko na uwezo ya kuweza kuileta nchi yetu kwa pamoja. Uko na uwezo ya kuongea na opposition. Ninawasihi ndugu zetu wa opposition muweze kutulia, tuweze kuongea pamoja na tuweze kuliitia jina la Mungu aweze kutushughulikia, tuweze kuwa na amani na tuweze kusimama kama kitu kimoja. In addition, ndugu wetu Waziri Murkomen, uongee na maaskari wasitumie nguvu kupita kiasi kwa watoto wasiokuwa na hekima, hawana akili. Tuwaongeleshe kwa unyenyekevu ili vijana waweze kusikizana na serikali. Hii serikali tulipata kwa shida mingi, tumepita changamoto mingi mpaka rais wetu sahi anakalia katika kiti hicho ya uongozi. So ombi langu na ombi hawa wachungaji ni nchi yetu iweze kusimama. Maandamano haina faida, iweze kukomesha hata isiendelee kwa hiyo siku ya 25. Jamii ya yule kijana aliyeuawa Albert Ojwang, poleni, tunawaombea na tuko pamoja, na tunaomba sana hii mambo ya mauaji na abduction iweze kukomeshwa katika nchi yetu. Tunakuomba Rais kwa unyenyekevu, tunakuheshimu na tunasimama pamoja na wewe kama wachungaji, uweze kuwa na afya njema, uweze kusimamia nchi yetu kwa hekima, na Mungu aweze kusimama pamoja na wewe na nchi yetu iweze kusimama vizuri.
Ni Pastor Eric Bett kutoka Fellowship ya Pastors, na nikiwa kijana kati ya vijana ambao kwa tarehe 25, na ningependa niombe kwa unyenyekevu sana vijana wenzangu ya kwamba tunapoenda streets kila wakati tunaona kuna kifo inatokea, ni kwa sababu wengine wanaingilia kati na amani haitakuwa. Sasa ombi langu ni kwamba nimeona Maraga akiwa mstari wa mbele. Ningeomba na ya kwamba advice vijana wenzangu ya kwamba kama ingewezekana kwa maombi vile mlisema mnakumbuka wale ambao waliuawa, ni heri hata muende kwa kiwanja maombi ifanyike ili kuwe na amani kuliko hii ya kwenda vita. Hii inakuwa vita na vifo pia itatokea, inavuruga pia uchumi ya Kenya, maana tunaona magari zinachomwa, mnaenda mnapora mali za watu. Sasa tukiwa vijana pia tunaangalia tunaona hii si vizuri, we are not doing the right thing. Instead of doing all these things, ni heri tutafute njia mwafaka ya kumfikia president, ya kuongea maneno yetu ili tuweze kusikizwa kwa njia inayofaa.
Na I'm urging also all pastors, wahubiri wote katika nchi yetu ya Kenya, maana tunaona ya kwamba wahubiri wengine wanaunga mkono Gen Z. Badala ya sisi kuwa neutral, we pray for the country than for us going to the side of Gen Z, and we are seeing it's as if we are supporting more deaths in our country, and that is what we don't want. As nikiwa kijana, ni kwamba ninaomba ya kwamba amani itokee katika nchi yetu, tuwe na amani tukiwa vijana. So I'm urging you youths, please let us be peaceful, let us all stand to support the current government. Thank you very much.
Angoro.